Hajajibiwa, mnafanyaje sasa? Halo, mnanipata ninachokisema? Unaomba Mungu akupe, sababu kuna maombi mengine hata yasipojibiwa unaweza ukaendelea. Sasa unaomba, unataka kodi ya nyumba, alafu unatolewa na mpaka unatolewa, alafu na umeomba. Wewe hapo unajisikiaje? Eh? Halo, kama unaomba na bado kuna mtu kwenye Biblia sana kama kanisa watu wana mpaka mtu aseme, sio wote, sema mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo aliomba, nisikize vizuri. Paulo mtume, najua miongoni mwa watu waliofanya makubwa kwenye Biblia ni nani jamani? Paulo. Lakini wangapi wanajua kwamba Paulo hakujibiwa maombi yake? Aliomba maombi akakataliwa. Wangapi wanajua? Haleluya. Aliomba akasema, Mungu naomba uniondolee mwiba. Sasa wanatheolojia wana maoni tofauti. Wengine wanasema mwiba wa Paulo alikuwa anaumwa na macho. Kwa hiyo akawa anaomba Mungu amuondolee. Lakini wengine wanasema mwiba alikuwa ni mjumbe wa shetani ambaye alikuwa anamtesa. Na wajumbe wenyewe wa kutesa. Ana alikuwa na Penina anamtesa. Kwa hiyo anasema naliomba jambo hili mara tatu, Bwana akaniambia neema yangu ya kutosha. Maana yake hakujibiwa, akaendelea kuishi na ule mwiba mpaka anaondoka. Hajapata majibu. Ungekuwa wewe ungefanya? Unaweza kumkasirikia Mungu. Kama sasa Mungu vipi? Unajua Mungu anatuchukua kama watoto. Wakati mwingine tunazira. Wangapi washawahi kumziria Mungu? Halo? Jamani, mbona hawajawahi kumziria Mungu jamani? Kwamba unamwona Mungu sasa, Mungu naye bwana mambo yake hayaeleweki, kwa hiyo unazira. Kwa nini? Kwa sababu hajakujibu. Mimi niwaambia naomba kuhusu baba yangu mzazi kwamba Mungu amuokoe. Badala ya kuokoka aache pombe, ndo anakuja kabisa amelewa kabisa, anabebwa mpaka kwenye wilibaro. Alafu wewe ni mchungaji, unaweza ukaomba Mungu ambadilishe mume wako, badala ya kubadilika ndo anakuwa mbaya. Unaweza kuomba Mungu kwa ajili ya watoto wako, badala ndio wabadilike. Kuna mfano mzuri, juzi dada mmoja, mtoto wetu huyu hapa Abigail, kama shule 6 kama sikosei, mama yake alikuwa anatoa sadaka kila siku kwa ajili ya afanye vizuri, lakini anafanya vibaya. Wewe ungefanyaje? Unaona mpaka kanisa, nataka labda mchungaji hana upako. Lakini nakuhakikishia yule mtoto baada ya maombi na mama yake kuomba na kumhamisha shule, alimaliza na division 1.15. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Naomba nisikaza. Kwa hiyo maombi wakati mwingine yanaweza asijibiwe. Utaona kuna sababu hapa naandika 25 ya kutokujibiwa maombi, na nikasema wakati mwingine sisi wahubiri tunakuombea, usipopona tunakuambia huna imani, ongeza imani. Sasa mtu ametoka nyumbani akaja mpaka hapa, hana imani? Halo jamani, hana imani? Sasa kwa hiyo sisi tukiona hujapona tunaona isiwe tabu, rahisi tu, huna imani. Na unaona sina imani kweli kweli. Wakati mmoja kuna mhubiri mmoja nikiwa shule sekondari, sitasahau, pepo alikemea pepo, pepo likawaambia kwamba nyie bwana mkafunge siku 3 ndio mje mniombee. Hamjafunga siku 3 mimi sitoki. Kwa hiyo wale watu wakaenda kufunga siku 3. Ile siku ya tatu wamemaliza kufunga, wanarudi, yule binti ameshakufa. Na pepo anza akamwambia hamjapiga mswaki, hamwezi kunitoa. Hamjapiga mswaki. Watu wanaenda wanapiga mswaki. Wanarudi. Ona kuna vituko. Lakini nataka kusema kwamba tunakwambia una imani, sio kweli. Mimi nilikuwa na challenge hata wahubiri sisi. Jamani, yule Lazaro, Yesu alipoenda kumwambia Lazaro, alikuwa na imani? Nataka tuongee, wewe ongea na mimi. Nataka ongea na mimi. Neema huko hapa. Mbona naangalia hivyo huko? Nani huko? Haleluya. Alikuwa na imani?
Hakuwa na imani.
Alikuwa amekufa. Sasa mtu aliyekufa ana imani ya nini? Lakini alifufuka hajafufuka?
Alifufuka.
Sawa, kuna mahali inahitajika imani. Tutaona. Lakini kuna mahali sio kila maombi ambayo hayajibiwa ni kwamba una imani.
Moyo kama maombi ambayo hayajajibiwa. Yaani unaomba, kuna watu wameshaacha kuomba. Kuna watu wameshaacha kuja kanisani kwa sababu wanaona sasa ya nini? Halo?
Amen.
Ulishakutana na dada ambaye ametafuta, amengojea kuolewa, hajaolewa. Miaka imeenda. Wakati mmoja nilimwambia mama mmoja wa miaka 52 alisikia redio enzi hizo niko Kinondoni. Amesikia wakati huo anasema kwamba yani mtume wa kizazi kipya. Kwa hiyo akaja kwa mtume wa kizazi kipya, sauti akasikia, akaja. Alikuja ofisini aliponiangalia hivi akasema, jamani, mimi nilifikiri ni mbaba mmoja kipande cha mtu, kumbe ni wewe. Sasa hata akiangalia miaka 52 na enzio miaka yangu, piga picha sasa hapa. Lakini sasa kwa sababu ni mtumishi wa Mungu nitakwambia ana masters, ana kila kitu, lakini amekosa Mungu. Sijajua kama ameolewa. Unafikiri rahisi? Unafikiri hajaomba? Yuko dada mmoja ambaye ameolewa juzi juzi hapa, kaolewa, alikuwa na miaka 60, ameolewa, sio 50, 60 yeye, kaolewa. Mungu achelewe. Haleluya.
Amen.
Sasa lakini sio kama hajaomba, siku zote anaomba. Unaomba, lakini wakati sasa unaomba unaona maombi kama yanadunda. Unakata tamaa, unaona basi labda Mungu anipendi, labda mimi sijaandikiwa kufanikiwa. Ndio hivyo mnajifariji wakati mwingine, sitaki bichi hizi, mimi sijaandikiwa kufanikiwa. Kwani lazima tuendeshe magari wote? Kwani lazima tujenge manyumba wote? Kwani lazima hata tu Mungu anipone? Mimi sitakufa tu. Unaanza kuaga, jamani, mimi nitakufa, nitafanya nini? Lakini kuna sababu za wewe kutokujibiwa. Huyu Mungu ni mzuri na anajibu na anaweza na anatutamani, lakini sisi kuna kanuni wakati mwingine tunakosea. Samahani kusema Mungu sio mjomba wako wala shangazi yako, ukafikiri kwamba eti utaenda tu kama unavyotaka. Hamna, ana kanuni, na ndio shida kubwa. Yaani Mungu, tatizo la Mungu ni wa kanuni. Bahati mbaya na mimi kuna wakati mwingine kwenye maisha yangu mimi nimejiwekea kanuni za maisha. Haleluya.
Amen.
Kuna kanuni za maisha. Mungu hatafanya kitu kwa sababu umelia eti akakuhurumia. Hamna, hakuhurumii hivyo hivyo. Hasa anaangalia neno lake ambayo kulitimiza. Sasa kuna sababu moja ya sababu ya kutokujibiwa maombi. Jambo la kwanza, sababu ya kwanza kabisa ni dhambi isiyotubiwa. Sio dhambi tu, dhambi isiyotubiwa. Hebu tufungue kitabu cha, fungua tu, utaandika pale Isaya 59. Kama kuna mtu anaweza akanisomea pale mstari wa kwanza mpaka wa pili. Sababu ya kwanza ya kutokujibiwa kwa maombi ni dhambi ambayo haijatubiwa. Soma hapo Isaya 59 mstari wa kwanza. Leo nafundisha taratibu ili Mungu akusaidie. Nisomee hapo haraka.
Nasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa,
Inasema, ngoja taratibu. Mkono wa Bwana haujafanya nini? Haujapunguka hata ushindwe kuokoa.
hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito
Wala sikio zake sio zito
hata lisiweze kusikia.
hata lisiweze kusikia. Endelea.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha
ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
ni na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, wala hata hataki kusikia. Naomba sikie vizuri. Kwa maovu yenu yanafarakanisha. Kwa maneno mengine nisikilize, maovu yenu yamewagombanisha na nani? Na Mungu. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Maovu ya kwako yamewagombanisha. Jirani ambaye umegombana naye atakupa chumvi? Naomba tuongee, nataka tuongee. Jirani ambaye umegombana atakupa chumvi? Hakupi. Hakupi chumvi. Hata mtoto kugombana na mzazi wako, hata mume na mke kugombana, Kuna haki zinapotea. Kwa hiyo maovu yanafarakanisha. Anasema dhambi zenu zimeuficha uso. Maombi, tunaposema maombi tunaenda kumtafuta nani? Mungu. Kwa hiyo kama kuna dhambi, uso wake unafichwa. Maana yake humuoni Mungu. Sasa unaomba lakini haumuoni. Mbaya zaidi anasema hata hataki kusikia. Maana yake Mungu hataki kusikia maombi ya mtu ambaye ana dhambi na hajatubu. Sasa nisikilize, kila mmoja kwa njia moja ama nyingine, kuna dhambi inawezekana amefanya kwa kujua au kwa kutokujua. Na kwa Mungu hakuna kama sijajua. Kwa sababu kutokujua sheria haikusababishi wewe uvunje sheria. Kwa hiyo kuna dhambi, ndio maana tunasema unapoenda kwenye maombi, jambo la kwanza ni nini? Toba. Na kwa Mungu uwe wazi tu kwamba nimekosea. Mimi unaweza kanificha, lakini Mungu anajua. Kuna dhambi ya siri ambayo iko ndani. Sasa kama kuna dhambi ambayo hujaitubia, inaweza hata ikawa ni dhambi ya umefanya ukiwa huko utotoni, lakini unaikumbuka umefanya hujatubu, inaweza ikakuzuia. Sasa kuna wale wenzangu na mimi kwanza tumeshatakaswa, kwa hiyo mimi Bwana nimekusamehewa dhambi zangu za leo, za jana, za kesho kutwa. Ndugu yangu, utakoma, endelea, utasafa sana. Au kuna mambo mengine yatakuzuia, uso wa Mungu utafichwa kwako. Sasa kwa nini uendelee kuteseka? Daudi akasema, Bwana unichunguze uone kama iko njia iletayo majuto ndani mwangu. Chunguza. Kwa hiyo usijiweke tu. Sababu watu wanafikiria tu ni sadaka la amina. Hamna sadaka la amina. Hakuna sadaka la amina. Na shida kubwa hata kwenye tunapokuja kwenye maombi na maombezi, kuna watu hawataki maisha yao yawe sawa na Mungu, lakini anataka vya Mungu. Nisikilize, kinachodanganya watu wengi, ukija na pepo hapo, hata kama wewe hujatubu dhambi yako, pepo litatoka. Yaani pepo halitatoka kwa sababu umetubu dhambi, pepo litatoka. Sasa tukemea hivyo watu wanaona Mungu kweli yupo. Lakini sasa ukishatoka kwenye maisha yako, ndio maana mtu anakemea pepo leo, akirudi kesho ana pepo. Kwa nini? Pepo haliwezi kukaa kwenye moto. Na hapo ndio shida kubwa. Sasa wewe maombi yako nataka leo yajibiwe, hakikisha anasema Mungu anasema hataki kusikia. Maana yake anasema Mungu asikii wenye dhambi. Sasa Mungu anasikia mwenye dhambi pale anapotubu kwamba Mungu nimekosea. Halo. Mke na mume wanafahamu vizuri. Mama Maria, mgombana na mume wako unamwambiaje? Amuombani msamaha, unasema yaishe. Halo. Umewahi kusikia sentensi mzee? Yafanye nini? Yaishe. Yaani yaishe. Yaani hivyo hivyo, yaani yaishe tu bila, yaani yaishe. Yaani yaishe. Hakuna kuisha wakati hamjatengeneza. Yataisha lakini hayajaisha. Halo? Yaani unalazimisha mtu yaishe, anaishaje sasa? Mzee mwenzako anaishaje? Unadaiwa deni, unasema yaishe. Yanaishaje wakati hajalipa? Dawa ya deni kulipa. Sasa Mungu na yeye hataweza, nahitaji utulivu. Mungu hataweza kama hujatubu. Kwa hiyo kama una dhambi mwingine, nishakwambia kuna kadhambi ka uongo na unajua kabisa na hutaki kutubu, umechelewa na unajua kabisa hapa nimechelewa, umedanganya, umefanya hiki, umesema uongo, umesengenya, na vile vidhambi unavifahamu na hujavitubu na hutaki kuviacha, alafu wewe unataka Mungu akujibu, bado Mungu asema uso wake hautauona, umefichwa. Kuna wengine anataka kusamehe, ana kitu kake amekashikilia, hataki kuachilia, alafu bado Mungu anataka hamna. Sasa wengine dhambi wanazoangalia ni uzinzi, dhambi wanazoangalia ni ulevi, Kwa Mungu hakuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Kale kadogo kale kale katakusababishia usipate majibu. Kanaondoa access. Sasa usijifiche kwa kulia sana na kuomba sana na kunena kwa lugha. Hamna. Oh, Mungu akujibu, anakujibu vipi wakati huu? Kwa hiyo jambo la kwanza ni dhambi. Aliimba mtu mmoja, tatizo ni dhambi. Hakuna jambo, nisikilize, ambalo na shetani nimegundua, nisikilize. Shetani anatafuta akugombanishe na Mungu. Yaani ufanye dhambi kwa namna yoyote ili kwamba anajua ukifanya dhambi kakupata. Ukishafanya dhambi tu kakupata. Una hasira, nikagundua wengine uchungu tu peke yake unasababisha mapepo. Wengine mapepo yanakuja kwa sababu una uchungu. Mapepo yanakuja kwa sababu unakataa kusamehe. Kwa kuwa mke na mume mmekataa kusameheana, bado kuna shida. Inaleta shida. Jambo la pili, kuomba vibaya. Kitabu kile cha Yakobo anasema Yakobo, hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mtumie kwa tamaa zenu. Halo, anasema ampati hata mwaomba wala ampati. Anasema ukisoma pale mbele anasema mna ampati kwa sababu hamuombi. Halo, nisikie vizuri jamani. Nilikwambia juzi, janga kubwa mtu mmoja amesema kwenye maisha sio maombi ambayo hayajajibiwa, bali maombi ambayo hayajaombwa. Wewe ongea namna hii. Wangapi wananipata? Leo nataka nikusaidie. Wangapi wananipata? Kwamba anasema mpati kwa sababu hamjaomba. Hata mkiomba mnaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Kitu ambacho nimegundua, Mungu na yeye pia anatujua sisi wanadamu. Yaani Mungu hayuko tayari umtumie. Yaani sio kwamba unataka kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Yaani unataka kwa ajili yako mwenyewe. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza habari ya Ana. Jamani, Ana aliteseka sana, alikuwa anataka mtoto. Halo? Naomba msikie vizuri kidogo, msaidie hapa kidogo. Ana alikuwa anataka mtoto. Lakini Ana alikuwa anataka mtoto, sio tu anataka mtoto kwa sababu anataka mtoto, lakini alikuwa anataka mtoto amkomeshe nani? Penina. Halo. Halo.
Amen.
Yaani alikuwa anataka mtoto sio, yaani yeye kama angekuwa Penina hayupo, wala hata Ana asingeomba. Uongo kweli? Yaani asingeomba. Yeye anataka Penina bwana na yeye, na mimi Penina, yaani akome, ajue na mimi tumbo langu linaweza kuzaa, mimi sio tasa. Kwa hiyo sio kwa ajili ya kupata mtoto for the sake ya mtoto, bali amkomeshe. Mama mkwe akanikoma na mimi nikibeba mimba, nikiolewa watanijua. Watajua kwamba mimi ni nani. Wakati mmoja mchungaji mmoja akasema, yani Mungu anakwenda kunisaidia, nitakuwa na kanisa, watajua sasa mimi ni nani, watajua. Ngoja niwe na kanisa kubwa, watajua mimi John Nengale ni nani. Ah, kumbe nataka kanisa kubwa ili watu wajue John Nengale ni nani. Sasa utasota. Kwa sababu Mungu hakupi kwa sababu ya kuwaringishia watu. Mungu anaangalia mpaka pale Penina Ana aliposema, alipobadilisha, yaani aliomba, aliteseka. Biblia haijasema aliteseka miaka mingapi, lakini anasema kila mwaka kuna watu, kuna mabinti. Mimi nawafahamu mabinti, nimekutana nao, Mungu sasa warehemu, wameolewa. Yaani wao ni kubeba shela na kumwaga maua, hakuna kitu kinachouma kama hicho kila siku. Yaani mtu anaokoka leo alafu anachumbiwa. Wewe umekaa miaka 10 kanisani, alafu mtu kaokoka leo siku 3, mwaka mmoja kachumbiwa, kaolewa. Kwa hiyo miaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, miaka 10 inaenda, alafu umri unaenda. Unasema Mungu nipe tu hata yoyote tu ili na mimi nitoe nuksi ya kutokuolewa. Niolewe tu. Hata babu aje tu.
Hata kama ana mapepo, yani hana meno yote, nitamnywesha uji. Hakuna shida. Maana mtu ni mtu anaomba. Yuko mama mmoja aliomba, niliomba naye kwenye mkoa mmoja wapo. Alikuwa hana mtoto. Akasema kwamba Mungu, miaka 10 ya kutokuwa na mtoto. Akasema Mungu, naomba tu hata unipe tu mimba, hata ikitoka, lakini tu mume wangu ajue kwamba mimi sio na shida. Kwa hiyo nipe mimba hata ikitoka. Anaomba vibaya. Wapendwa, yule mama alipata mimba na ilitoka. Kwa nini? Alisema hata ikitoka tu. Yaani yeye shida yake sio mimba apate mtoto. Shida yake aoneshe kwamba yeye anaweza na yeye kubeba mimba. Sasa Mungu wakati mwingine hakupi kwa sababu anakupa ni shida. Sasa ni shida. Kwa hiyo unaomba vibaya. Kwa nini unaomba? Unaomba, Mungu anasema, anaangalia neno lake alipaswa kutimiza. Ana aliposema Mungu ukinipa huyu mtoto nitakupa kutumikia, alipata mtoto akupata. Kwa hiyo kuwa mjanja, wewe wenzako kuwa mjanja. Sasa kuna watu wanasema Mungu, oh, ukinipa huyu mtoto nitamleta atakutumikia. Akipata yule mtoto anasahau. Ila sasa usiende ukaomba Mungu hivyo, nitaleta mtoto akutumikie, alafu kwa sababu huna ada ya mtoto unamleta. Yuko mama alimchukua mtoto wake akampeleka kwenye kikapu cha sadaka, akasema huyu nimemtoa sadaka kwa Bwana. Mchungaji akamwambia ulete na hela ya matunzo. So tuletee si mzigo, kumbe umeshindwa kumtunza mtoto wako, ukaamua umlete wapi? Kanisani kwa Bwana. Hamna, mlete kwa Bwana na vitu vyake, leta na ada, leta na kitanda, leta na hela ya chakula. Hapo ndio umetoa sadaka kwa Bwana. So tuletee sisi tunataka kumtunza, kumtunza wakati wewe ulimzaa mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa unaomba vibaya. Kwa nini unataka gari? Kwa nini unataka nyumba? Mwambie Mungu, nipe nyumba. Watumishi wako wakija, nipe chumba kimoja ambacho watumishi wako watafikia, utaona. Nipe nyumba. Yuko baba mmoja akasema, Mungu asante umenipa gari. Ilikuwa ni Noah. Hii Noah itatumika mchungaji, wageni wakija na ina nini. Akasema hivyo. Si akasahau. Ile Noah, japokuwa kulikuwa kuna walinzi waliiba. Kwa nini? Hajafanya yale aliyosema, aliomba vibaya. Halo? Unaomba vizuri wewe? Kwani unataka hela? Kwani unataka biashara? Waringishie watu. Wanataka nini? Kwani unataka upako? Kwani unataka kaya watu wanaomba vibaya. Sasa Mungu wakati mwingine hakupi kwa sababu umeomba vibaya. Aliomba sawa sawa na neno lake. Jambo la tatu, kutokuamini. Kutokuamini. Wapendwa, nataka kuhakikishie, nisikilize. Mwache tu mtumishi wa Bwana, nisikilize. Watu wengi wanaomba lakini hawaamini yale wanayoyaomba. Hata uliokaa hapa sasa hivi. Yaani unaamini, unaomba lakini hauamini. Yaani unaomba tu kwa sababu si unaomba tu. Hata nikuulize, unamwombea mume wako. Baada ya kumwombea unamuonaje? Yaani unamwombea mume wako labda ni mlevi. Unavyomuombea unamuonaje baada ya kumwombea? Halo? Bado unamwona ni mlevi? Maana yake huamini maombi unayoyaomba. Unaomba lakini huamini. Umeomba kuhusu hela, umeomba kuhusu biashara, lakini biashara huiamini. Uamini kwamba Mungu amefanya, anaweza. Kama nimuomba Mungu atafanya. Hivi nikuulize swali leo. Umepata labda access ya kuwa rafiki na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hussein, ni rafiki yako. Ukaenda kumuomba nafasi ya kazi. Hivi unakwenda kuomba pale, una majibu mawili. Halo?
Ukitoka pale maana yake, yani kitendo cha kwenda tu akakusikiliza tayari, maana yake unataka kumwambia ule mtu kwamba kazi imepatikana. Akija hapa rais sasa hivi tukamwambia kwenye hotuba yetu, rais, sisi barabara yetu ya King'ong'o ina shida, maana yake ile barabara imeshatengenezwa. Yaani ile kitendo cha kusema tayari imesha, kwa sababu ana uwezo, ana mamlaka ya kufanya. Sasa wewe unaendaje kwa Mungu? Unaamini unayaomba? Unaomba bado ukitoka hapo bado yani na shida watu wengi wakiomba wanayafuta yale. Yaani hakuna kitu kizuri kama hata sasa hivi hapa unapohubiri hivi unasema leo shetani atanikoma leo. Leo mapepo na wachawi watanikoma. Yaani hapa kichwa kimejaa. Yaani hapa ukitoka hapo nje ni mdogo kama Piriton. Yaani una uoga kama wote, hamna chochote. Nikitoka hapa nitaanza kuomba, nikitoka hapa hamna kitu. Kwa hiyo sasa watu wanaomba lakini ile imani hawana, hawaamini. Kwa sababu Mungu, sikiliza, ndio wote tunapita hapo. Mungu atusaidie. Ndio maana uko hapo ulipo kwa sababu imani yako bado haumwamini Mungu. Yaani kutokuamini, kutokuamini. Shida sio kuomba. Unaamini unachokiomba? Kama unaamini unachokiomba hutabaki hivyo ulivyo. Hautatembea unavyotembea. Juzi mtu mmoja alitoa ushuhuda mmoja. Akasema kwamba kwenye huduma yake mchungaji akaitisha kwa Roho Mtakatifu wa mama wote ambao hawana watoto, na kwamba Mungu anakwenda kupitia hiyo ibada, Mungu anakwenda kuwapa watoto. Baba mmoja akamwambia mke wake usitoke. Yule akamwambia usitoke wakati mchungaji amesema itakuwaje? Huo ni uasi. Akamwambia wewe kaa, nitakwambia tukifika nyumbani. Walifika nyumbani akamwambia mume wake, kwa nini ulinizuia? Akamwambia si tayari Mungu ameshasema kwenye neno lake kama atatubariki na watoto. Kwa hiyo si tayari tumeshapata watoto. Nini? Imani. Halo? Nini? Kwa hiyo na kweli Mungu akawapa. Kwa nini? Kwa sababu ameamini ile neno. Sasa wewe shida yako, imani yako ni ndogo. Yaani imani yako iko tu hapa kwenye macho na kwenye mdomo. Lakini ndani na shetani anakuona na Mungu anakuona. Sasa hakuna kitu. Nakumbuka mimi nilipoanza kuamini kupata gari, nilienda driving school. Nikaenda kujifunza driving school. Na baada ya hapo ndani ya wiki mbili nikapata gari. Kwa nini? Imani yangu iliambatana na matendo. Niliamini. Sasa unasema oh, namwamini Mungu atanipa gari. Unajua kuendesha gari? Halo, una leseni. Sasa hata gari ikija itakuwaje? Hauna. Na muamini Mungu nitajenga. Wapi? Unajenga nini sasa? Hata kiwanja tu una. Mimi tulijenga sisi wakati tulinunua kiwanja na nikaenda nikachora ramani ya nyumba yetu. Hatuna hela, tukachora ramani. Na nikamwonyesha mtu mmoja hiyo ramani. Akasema wewe, hii nyumba wewe huwezi kujenga hii. Kama ukiweza kujenga hii nyumba nitakupa milioni 100. Sasa bahati mbaya sasa sijaandikishana mkataba, kwa sababu kwa kweli ningemdai kwa nguvu zangu zote na amesaini, angenipa hela yangu. Na tulipofika wakati fulani mahali fulani nikamleta, nikamwambia hii kitu hiki hapa. Akasema tatizo lako wewe unasema vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Sasa mtu ataaminije? Nikamwambia ndio hivyo, Mungu wetu ni mkubwa kuliko sisi. Na tumejenga nyumba. Wewe sinaiona tumejenga, lakini ni kwa imani na tumeweka. Sasa hivi unaona hapa, nawaambia tu, wengi hawatawaamini chochote. Unawaambia tutajenga magorofa hapo, tumeshajenga pale magorofa, mchungaji na yeye kaziki hapo, hamna cha magorofa, hamna cha nini. Lakini wewe, mimi naamini kila siku nikitoka pale napita pale, naangalia gorofa langu nalitengeneza hapa, limekaa vizuri Sasa hebu tutapanda hapa, sawa. Napita naangalia. Sijali wewe unaamini, sijali hauamini, lakini mimi najua kwamba magorofa hapa yatajengwa. Sasa wewe unaamini kwa shida yako, wewe unaamini kitu gani?
Mimi najua sasa hivi nimepanga safari zangu za nchi za nje. Shapanga safari ya South Africa, safari ya Marekani, safari ya Canada. Sina hata 100, sijui itakuwa kwaje, lakini nimeshapanga na tarehe nimeshapanga na nitaenda. Sasa wewe nikuulize, wewe unaamini nini? Ndugu yangu, unaamini? Hata biashara muhogo tu umeshinda kuamini. Kazi kulialia tu. Unasema unaomba, sasa ndio maombi yako wapi? Umeshindwa. Hakuna mtu atakaye kuhurumia. Mungu anafanya, lakini sisi hatuamini. Asa mkiwa na imani kama chembe ya haradali, mtaambia mlima ng'oka. Sasa si wewe shida yako ni siuamini tu. Shida sio kuomba masaa mengi. Shida sio kunena kwa lugha. Unaamini unachoomba? Wengine wanafuta, wanaongea negative. Hakuna namchukia mtu ambaye anaongea hasi, ambao unajiona uwezi. Mimi naweza. Haleluya. Wewe unaweza. Mungu wako anaweza. Sasa usifute maombi yako. Kwa hiyo kutokuamini kunasababisha wengi sana washindwe kupokea. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amina.
Kwenye kitabu kile cha Mathayo 17 mstari wa 15 17, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, itakaa naye pamoja nanyi hata lini? Itachukuliana nanyi hata lini? Mleteni kwangu, mleteni huku kwangu. Nisikilize, nisikilize. Halo, yaani hawa walienda kwa Yesu, kwa wanafunzi wa Yesu na mtoto yule, wanafunzi wakamwombea, lakini hawakuwa na imani. Halo, halo, unaweza kwamba sasa hivi hapa labda mwinjilisti simama, labda kwa mfano niko hapa sasa hivi na mwinjilisti, mtu amekuja huko ameona kwenye TV anataka kumwona mchungaji, nikamwambia aombewe na mwinjilisti, atakubali?
Amina. Amen.
Hata akikubali ataamini? Ngoja jamani, jamani unanipata vizuri, ataamini? Hata kwa hiyo ataombea pale kwa sababu tumesema aombewe, lakini haamini kabisa. Hata kama atapona, lakini hataamini kwamba mwinjilisti anaweza akamwombea akapona. Haamini, ndio alichokifanya pale. Kwa hiyo ameombea pale, maskini ya Mungu, labda wale watumishi wa Mungu akina Petro wakaomba pale, wengine wakapiga kelele, toka hiyo, wakaomba pale, wanaamini kwa nguvu zao na Mungu anasikia. Lakini yule mtu anasema hapa ombeni tu, lakini hapa Yesu asiponiombea hapa hamna kitu. Halo, hapa Yesu, bila Yesu hapa, hapa hamna hapa. Yeye ombeni tu, lakini sisi wamefunga moyo kabisa. Yaani wewe omba. Unayekutana na watu unayemwombea, amesema ukienda kanisani wanakuombea uanguke. Kwa hiyo anaweka stand kabisa kwamba hapa leo sianguki. Halo, yeye anambia wewe fanya unavyofanya, lakini hapa mimi sianguki hapa. Wewe hujakutana na nguvu za Mungu, utaanguka tu. Swala sio kuanguka. Kwa hiyo unakuta ukiona kwa mfano umeombewa na mchungaji hapa, bado unataka uende kwa mchungaji wa redio na kuombea. Hapa hamna kitu ulichoamini hapa. Ndio hawa hapa. Petro, yaani watu 12, alafu eti mtu mmoja. Yesu akasema nitachukua na nyinyi mpaka lini? Enyi ambao hammuamini, mleteni kwangu. Lakini swala alikuwa kwa sababu wanamuomba ni Mungu yule yule, lakini hawakuwa na imani kwamba kina Petro wataweza kumwombea. Ukisoma kile kitabu Tabitha, tulifanya juzi, si ndio? Tabitha kafa. Alipokufa Dorcas, eti kabisa kabisa watu wazima na akili zao walimwombea. Walimuombea wale walimuombea. Walifanya nini? Walifanyaje? Walijua kwamba mwenye upako ni nani? Kwa hiyo ikabidi waende kumwinda Petro, wakamwambia wewe maiti kaa hapa mpaka Petro aje hapa. Yaani kwenye ule mkoa mzima, kwenye ule mtaa mzima, maana yake hakukuwa na mtu yeyote. Sio kwamba wangeomba asingepona, imani yao ilikuwa kwa Petro.
Haikuwa kwa Mungu. Kwa jina la Yesu, nataka imani yako leo uweke kwa Mungu, sio kwa mtu. Sasa shida yako ndio hiyo. Kwa hiyo hata ndio maana na hakuna kibaya. Unaombewa hapa wakati mwingine hauponi kwa sababu haujaamini. Watu wana mambo. Mtu anaenda kalipa nauli akaenda Nigeria. Aenda kuombewa. Kaacha hapa. Laiti angenipa hizo milioni 10, wakaambia Pastor Nengana nataka nipone, akanipa hizo milioni 10 za nauli. Mimi ningeamua potelea mbali. Kama kuna maombi ya kuomba kichwa chini miguu juu, mimi ningeomba. Yaani yoyote vile sarakasi zote milioni 10 zote mtu asipone lazima. Haleluya. Lakini sasa shida yeye haamini, anaamini Nigeria. Anaamini. Sasa hatuna shida kwamba kila mtu ana upako, lakini mimi kweli nasema ukweli. Yaani mtu ana milioni 20, hata kama anaenda India sasa hivi ananisikiliza, anasema mimi mchungaji hapa na milioni 20. Naenda India. Shida yangu mtoto wangu apone. Mungu atafanya anavyojua. Huyu mtoto afanye nini? Hela ije. Haleluya. Sasa unaamini kama huyo mtu ameweka imani yake India, hata uombe mpaka ufanyeje, yule mtu atapona. Kama ameweka imani yake Nigeria, atapona. Kwa hiyo itabidi wakati mwingine sio kwamba kule kuna upako, inabidi Mungu afanye kulingana na imani yako.
Amina.
Halo, mnanipata na kusema? Yaani sio kwamba yule mchungaji ana upako, wewe imani yako umeweka kule Nigeria na Mungu ameshakuona. Mungu ana maskini ya mtoto wangu kalipa mpaka hela zote hizi, kaipanda ndege, halafu arudi hivi hivi, inabidi tu Mungu akupone. Ndio maana kuna tofauti sana kuombea ukiwa nyumbani na ukatoka ukaja kanisani. Mungu anaangalia ile hatua yako ya imani ya kutoka. Ndio maana ni vibaya sana kuombea mtu aje kanisani ana imani. Yaani mtu atoka nyumbani kwake kule aje hapa. Kwa hiyo kama ukishaombewa, amini. Usifute yale maombi. Sasa watu nasema kwa sababu ya pungufu ya imani yenu. Mtumishi wa Mungu amekazana hapo, naomba na wewe omba tu. Lakini bwana hapa kama fulani hajaniombea hapa, hamna kitu hapa. Kae itabidi tu sasa aje apone. Lakini shida ilikuwa kwa wanafunzi. Shida ilikuwa kwa yule. Ndio maana shida ndio tafadhali sana useme na sina upako. Wewe ndio una upako. Wewe ndio hujaamini. Kwa sababu anayeponya sio mchungaji, anayeponya ni Mungu. Anasema kwamba kama kwa jina langu nitaweka mikono juu ya wagonjwa. Sasa mimi nimeshafanya ya kwangu, nimeweka mkono juu ya wagonjwa. Na kama hujaponya shida yangu sio mimi, ni Mungu kamuulize kwa nini hajakuponya. Sio mimi. Mimi nimeweka mkono. Sasa hapo nataka shida mimi nimeshafanya ya kwangu, Mungu ndiye anataka afanye ya kwake. Mimi ni kazi yangu kuweka mkono. Usipopona ni wewe na Mungu. Sio mimi. Mimi nimeshafanya ya kwangu. Halo? Nimeweka mkono jamani. Ndio maana nikisema pepo kwa jina la Yesu utatoka, lazima nitoke. Kwa nini? Kwa sababu nimeshasema kwa jina la Yesu. Sasa imani yako iko wapi? Shida yako ndio hiyo. Naweka imani kwa watu. Bwana barikiwe sana. Sema amina tena.
Amina.
Kwenye kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 6. Asa ile naombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lichukuliwalo na upepo na kupeperushwa huku na huko. Maana mtu kama ule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Ili andiko lina kuhusu. Mama zako, ile andiko lina kuhusu. Yeye anasema hao wasio na imani ni kama upepo unaochukuliwa huku na huku. Ndio wale ambao ukisikia jamani, leo kuna upako wa maji, anasema inawezekana maji yakaponya, anaenda kwenye maji. Kuna upako wa kugusa fimbo, kuna upako sio nini, wanakimbia huku na kule. Uponyaji hauko kwenye mafuta, uponyaji hauko kwenye vitambaa, uponyaji hauko kwa mtu yeyote. Uponyaji uko kwenye imani yako ambayo utakayeamini Mungu atakupa sawa sawa na imani yako. Sasa hata ukimbia kimbia, watu wanakimbia huku kwa malama. Sasa hiyo ni kukosa imani. Sasa jamani, mimi nataka nikusaidie leo kama anayeponya, kama tunamuomba ni Mungu wa mbinguni, yuko pale pale. Kwa hiyo kama ukiwa na imani, Mungu atakuponya.
Wanasemaga anayechagua sana nazi mwisho wa siku anapata koroma. Walifanya mjanja, unagonga, unaiangalia, unafanya hivi, mwisho wa siku unakuja kuletea koroma. Hakuna uchopata. Shida ni ya kwako. Anza kuamini. Amini. Mungu yupo, uwepo wake upo. Sasa shida ndio sema, kwa hiyo kwa nini? Sababu imani. Imani. Kaya nataka Mungu akusaidie leo. Kwa nini watu wengine hawajibiwi maombi yao? Hawana imani. Hajamwamini Mungu inavyotakiwa. Jambo la nne, kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Mstari Yohana wa kwanza 5:14. Asa na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atatusikia. Sema sawa sawa na mapenzi yake.
Sawa na mapenzi yake.
Naomba nisikilize nikusaidie kitu kimoja. Haya yote nayafanya mimi, Mungu aliniambia yako kwenye mapenzi ya Mungu. Kwenda nchi za nje yako kwenye mapenzi ya Mungu. Kupanda ndege ni mapenzi ya Mungu. Kujenga, kuwa na afya ni mapenzi ya Mungu. Swala sio imeandikwa. Sasa imeandikwa, mtu asema ni ile Isaya 53, kwa kupiga kwake nimepona. Sawa, lakini tunakuona unakohoa. Swala sio kuandikwa, ni la kwako, umelibeba likawa la kwako. Sitakuacha wala sitakupungukia. Jiulize, kaangalie, umepungukiwa na kila kitu, mpaka rangi ya uso umepungua, kila kitu umepungukiwa na mahindi, umepungukiwa na mchele, umepungukiwa na hela, umepungukiwa na nguo, umepungukiwa na viatu, lakini andiko liko pale pale. Umepungukiwa na vocha, kila kitu. Uongo? Sinaangalia kama hamjapungukiwa. Uongo? Si andiko liko pale. Umepungukiwa, sitakupungukia na kitu. Yaani umepungukiwa mpaka ndala. Wewe ndala mpaka unashona ndala, umefunga mpaka ndala, umefunga ndala mpaka ndala imeisha kule chini, wasaka malapa. Maana yake ni sasa kwako imekuwa malapa, yaani imekuwa mpaka kiwembe. Umepungukiwa. Neti umefunga mafundo njano makubwa, umepungukiwa. Hujapungukiwa, una hela hapo sasa, huna, umepungukiwa mpaka na sadaka. Lakini sasa silima leo kusema sitakupungukia. Sasa hiyo ni andiko. Maana yake sasa unatakiwa uamini kama sitapungukiwa. Na sasa uanze kuishi. Mimi kuna wale wanasema mimi mtoto wa mfalme, mimi watu wanaangaliaga. Zamani tunasema mimi mtoto, hata sasa hivi mimi mtoto wa mfalme, wewe usiniangalie, mimi mtoto wa mfalme. Anakuangalia mtoto wa mfalme, akiangalia nywele ulizosuka, mtoto wa mfalme. Kweli mfalme Juha. Sababu anashangaa. Mfalme gani sasa huyo? Mimi mfalme. Oh, tukuambia mfalme. Wapi? He, mfalme anakula hivyo. Wewe unaona mfalme anakula wewe? Kamuuliza nenda Sulemani anakula, kuna ng'ombe, kuna kondoo, kuna mbuzi, kuna nini? Sasa jiulize wewe, wewe ni mfalme kweli anakula hivyo kweli? Mwambie mwenzako mfalme anakulaga hivyo unavyokula wewe. Mlo mmoja wa mawazo. Jamani, ile sio na kufikirisha, uanze kuangalia kama hata maombi yako uyabadilishe jinsi ya kuomba. Sasa unaomba kila sasa hivyo hivyo mwaka jana hivyo hivyo mwaka huu hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako. Ndio nikwambia, ndio wale wanamzilia Mungu sasa. Ndio hapo sasa hata kanisani sasa siendi. Ndio Shindwa. Mungu anaweza wote, Mungu ana nguvu zote. Shida ni ya kwako wewe. Shida sio watoto wana shida kama za kwako wapendwa. Sio watu wana hela. Na Mungu ni yule yule. Mungu hana upendeleo. Hata wewe ukiamini inawezekana, unaweza. Mungu atabadilisha hali yako leo. Usimsingizie shetani, hamna.
Amen.
Oh, shetani, shetani wapi? Anakuangalia tu lijinga hili. Alijitambua. Kazi yako kulia tu, unalia tu, itakusaidia nini? Hamna kitu. Nataka leo utoke na hasira. Inawezekana wewe kuendesha gari lako hapa Dar es Salaam, inawezekana wewe kujenga nyumba yako, inawezekana kuwa na biashara yako, inawezekana watoto wako kusoma, inawezekana wewe kupona, inawezekana wewe kuacha kulia shida kila siku. Unajua na shida mpaka kwenye kope, shida kila sehemu, na shida yani kila sehemu. Na Mungu wetu ni mkuu. Sasa jamani, huyu Mungu anaweza. Oh, namsema Mungu ambaye nimemuona akinisaidia, nimeona akisaidia watu, na wewe atakusaidia katika jina la Yesu. Hata ukoo wako ukikaa kikao hawatakuweza. Hata wachawi wakalala uchi makaburini hawatakuweza. Nikwambia Jumapili unalindwa kwa nguvu za Mungu, kwa njia ya imani. Nataka leo mwende mkafanikiwe, kila kinachokuweka kafanikiwe. Oh, kafanikiwe mjini, fanikiwe mashambani, oh, kampuni ya kupandia unga ikafanikiwe, kila unachokifanya kikafanikiwe kwa jina la Yesu. Sema, sema amina tena, sema amina tena. Toka mahali hapa leo ukiwa kifua mbele. Hey, mimi natembeaga nasema tajiri anapita. Haleluya.
Amen.
Wewe muulize mke wangu, yani anapataga shida sana. Yaani akiniangalia mimi sina tabu. Haleluya. Nasema haleluya.
Amen.
Siongei vitu unyonge unyonge. Sasa kama wewe sina hela. Si, yaani sio kuna siwezi kuambia kama mimi sina hela. Mimi na hela. Haleluya.
Amen.
Hata kama sina hela, jua na hela. Haleluya. Mama sasa sina hela, sina hela kivipi?
Amen.
Si ndio namkwepaga. Akitaka kuniambia sina, naambia hela ninazo. Halo.
Amen.
Lakini sio za kwako, sio kanikopa. Haleluya. Wewe unatembea kama bahati mbaya. Na mimi nikipata hela nakula. Nakula yote Mama Maria. Mambo ya Tanzania kula vizuri. Sasa utakuja kula kesho kutwa wakati na kula sasa hivi vizuri. Sasa mnakaa tu hivi, Mungu awasaidie leo. Kala vizuri. Haleluya.
Amen.
Kavae vizuri na wewe, kasuke vizuri. Hey. Kataa hiyo hali. Baba yako ni tajiri. Fedha, fedha na dhahabu ni ya Bwana. Lakini umewahi kuziona? Umewahi hata tu kaereni tu kadhaa. Wewe unatafuta vya silver. Halo?
Amen.
Unatafuta ukivaa saa ya kukonyeza, inakukonyeza, inakukonyeza. Yaani vitu vya ajabu ajabu. Wewe ndio unavaa. Ukipita pale unapita 500, 500 ndio sikio lako anasikia tu 500. Unagombana na watu 500, 500, 100, wewe shindwa. Mungu wako sio wa viwango hivyo. Anza kupandisha viwango vyako. Toka kwenye 500 huko. Mimi nakueleza sikuchekeshi, nakueleza ukweli kwamba utaendea mimi nakataa. Yaani jikatae. Hapa Dar es Salaam huwezi kuishi kama uko kijijini. Yaani unakaa, yaani maisha yako ni ya tabu na uko Dar es Salaam. Unaishi kwa tabu, unakula kwa tabu, unakula kwa tabu, unatembea kwa tabu, unavaa kwa tabu. Hey, shida kila mahali shida, na miaka inakwenda. Nasema mwaka huu tunapomaliza mahali hapa, toka na imani ya kubadilisha, ya kuhamisha milima. Inawezekana. Haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Inawezekana. Mambo ya kuja kanisani una sadaka, mambo yapitwa na wakati. Oh, Mungu anakuelewa, anakuelewaje wakati amesema usende nyumbani kwako mikono mitupu? Anakuelewaje? Usiniangalie kwa huruma. Haleluya. Hamna huruma hapa.
Amen.
Dar es Salaam hii. Mungu amekuwa Dar es Salaam. Sio kwa bahati mbaya, hajakuweka uteseke. Oh, nakataa kuteseka. Nakataa watoto wangu wateseke katika jina la Yesu. Hiyo ndio imani ya kutembea nayo. Kama amini. Mimi naamini tu. Potelea mbali. Na usiombe vibaya napomalizia. Mungu akubariki.
Amen.
Haleluya. Napomaliza, sio vibaya. Yuko mama mmoja akasema, tukazungumza mambo ya ndege, akasema oh, mimi Bwana hata Mungu akinisaidia tu, hata kusindikiza maiti nipande ndege, hata kusindikiza maiti nipande ndege, hata kweli. Alipanda ndege kusindikiza maiti ya baba yake. Aliomba vibaya, alipewa, lakini aliomba vibaya. Usidharau, mwambie wenzako leo, usijidharau. Wangapi wana leo imani yao imeongezeka kidogo? Haleluya. Yaani mwingine hata kunyanyua mkono tu ana imani. Yaani imani tu. Mimi kweli. Hamna. Wewe unaweza. Pale uliposimama. Kitabu hiki hapa Mawazo 100, Saumu 101 ambayo tunaomba kitakusaidia. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote, Mungu wa wote wenye. Je, kuna neno gumu lolote Baba yangu usilo liweza? Jiombe mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, umenituma Mungu kuhubiri neno lako, nami nimesema kwa uhakika Mungu ambaye amesikia Mungu asikie na atendee kazi, maana tumechoka na maisha haya, tumechoka na maisha ya tabu, maisha ya shida, maisha ya kulialia kila siku. Lakini wewe ni Mungu unaishi, ni Mungu ambaye ni mkubwa. Wasaidie watoto wako. Haya maneno yasiwe tu ya kawaida, haya maneno yaongee, yalete mabadiliko, yalete hasira ndani, yalete Baba watu kuanza kuchukua hatua za imani, sio kucheka, sio Bwana kufurahia tu, bali Bwana tukatokee na mabadiliko ya ndani, ya dhati ndani ya watoto wako. Na bomoa roho ya kutokuamini kwa jina la Yesu, iondoke ndani ya watoto wako. Roho ya umasikini, roho ya dhiki, roho ya shida ndani ya watoto wako iondoke kuanzia sasa. Na achilia Mungu utajiri na uchumi ukapate kuwa ndani ya watoto wako, mawazo ya kitajiri yawe kuwa ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wasaidie watoto wako, wawezeshe, watetee, wainue kwa jina la Yesu. Jina lipitalo majina yote, tunakuita Mungu katika jina la Yesu.